Nasoma kitabu cha Kutoka sura ya 9 kuanzia mstari wa 30 hadi 32. Neno la Mungu linasema hivi: Lakini wewe na watumishi wako najua ya kuwa ninyi hamtamcha Bwana Mungu bado. Kitani na shairi zilipigwa, maana shairi zilikuwa na masuke na kitani zilikuwa katika kutoa maua. Lakini ngano na kutemethu hazikupigwa, maana zilikuwa hazijakuwa bado. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Neno hili ni Roho wa Mungu anasema na wanadamu wote na Wakristo na ulimwengu wote kwa ujumla, ili watu wapate kuelewa nini hasa mapenzi ya Mungu katika siku ile ambayo Mungu anataka kuwakomboa watu wake Israeli kutoka Misri. Akapiga hili pigo la saba, pigo la mvua ya mawe na moto. Katika hili pigo la mvua ya mawe na moto, Mungu akasema, Farao, waambie watu wako, waambie watu wako watoke huko mashambani, kwa sababu naenda kupiga pigo kubwa. Pigo hili halipo, litaangamiza kila mtu aliye nje ya nyumba yake. Wanyama wote walio mashambani wataangamia, na watu wote walio mashambani wataangamia. Nitapiga pigo hili kubwa. Waambie watu wako, yeye atakayesikia neno hili na kulitii, basi ataondoka mashambani, atakuwa hai. Lakini yeye ambaye hatatii neno la Mungu kama Musa mtumishi wake alivyonena, basi huyo mtu ataangamia. Siku zile Farao akalisema neno hili kwa watumishi wake. Basi kuna watumishi walioliamini neno hili wakalitii, wakawaondoa watu wao, watumishi wao huko mashambani, na ng'ombe zao, wanyama wao, wakawaondoa kule mashambani, wakarudi nyumbani. Hawa wakawa hai. Lakini kuna watu ambao hawakuliamini hili neno, wakawaacha watumishi wao huko mashambani na mifugo yao huko mashambani. Hawa wakapigwa na lile pigo la mvua ya mawe na moto. Lakini neno la Mungu linasemaje? Mvua ikanyesha. Mvua ilipokuwa imenyesha, Mungu anasema kwa habari ya mazao, anasema kitani na shairi zilipigwa. Haya ni mazao. Wakati mvua ya mawe na moto inanyesha, inanyesha mashambani katika mazao. Lakini Biblia inasema cha ajabu, kitani na shairi zilipigwa, zilipigwa zikaangamia kabisa. Haya mazao yalipigwa na kuteketezwa kabisa. Lakini ngano na kutemesu hazikupigwa. Angalia hili neno la Mungu, ngano na kutemeswa hazikupigwa kabisa. Haya yote ni mazao yako katika nchi ya Misri yote, lakini mvua inaponyesha ya mawe kuponda mazao, lakini ngano na kutemeswa haikupigwa hata kidogo, ila kitani na shairi zote ziliangamizwa. Ni jambo la ajabu sana. Nini maana yake maneno haya? Hii ndiyo siri ya Mungu kwa wanadamu, na huu ndio ujumbe, Injili, habari njema kwa wanadamu. Haya ndiyo maonyo ya Mungu kwa wanadamu. Haya ndiyo mafumbo ya Mungu. Mungu anataka tuelewe nini mapenzi ya Mungu katika hii mvua ya mawe na moto. Kwa nini shairi na kitani zilipigwa? Kwa nini haya mazao shairi na kitani zilipigwa zikaangamia zote, haikupona hata moja? Lakini ngano na kutemeswe haikupigwa hata kidogo, wala haikuangamia hata kidogo, ilikuwa hai. Ni muujiza mkubwa huu.
Mvua inachagua zao la kupiga. Mvua ya mawe na moto, lakini moto hauteketezi ngano na kutemesu. Moto unawaka unateketeza mazao, lakini mazao yanayoteketea ni kitani na shairi. Ngano na kutemesu haiteketei. Watu wanatakiwa kuelewa nini mapenzi ya Mungu kwa wanadamu. Anasema kitani na shairi inateketea kwa sababu gani? Kwa sababu hii shairi, anasema kwa sababu, tusome mara moja. Anasema kitani na shairi zilipigwa, maana shairi ilikuwa na masuke. Shairi inapigwa kwa sababu tayari imekwisha kuzaa, ina masuke. Shairi ilipigwa kwa sababu gani? Kwa sababu ilikwisha kuzaa, ina masuke, imekomaa hii, imekuwa. Na kitani ilipigwa kwa sababu gani? Kwa sababu ilikwisha kutoa maua, tayari kwa kuzaa. Angalia hii sababu, kwa nini shairi na kitani zinapigwa? Mungu anasema shairi inapigwa kwa sababu ilikuwa na masuke. Kitani kinapigwa, inapigwa zao hili kitani kwa sababu ilikuwa na maua, imekwisha kutoa maua. Kwa hiyo inapigwa na moto, moto na mawe, ikaangamizwa. Hii ndio sababu. Nini siri katika hili pigo kwa kitani na shairi? Lakini ngano, Biblia inasema ngano na kusemeswa hazikupigwa. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu zilikuwa hazijakuwa bado. Ngano ilikuwa teke changa, haijakuwa bado, imemea, imestawi, lakini bado haijatoa masuke yake, labda tuseme hivi, au haijatoa maua, bado ni changa, ilikuwa haijakuwa bado. Kutemesu ilikuwa haijakuwa bado kiasi cha kuanza kuzaa, ndiyo maana haikupigwa. Hii ngano na kutemesu ni changa, haikupigwa hata moja, haikuangamizwa kwa pigo la mvua, mawe na moto, ila kitani na shairi ziliangamizwa kwa sababu shairi imetoa masuke, kitani imetoa maua. Nini maana yake maneno haya matakatifu? Ndugu yangu, mambo haya ni mafumbo na ni siri na ni unabii kwa watu wote watambue. Ni siri na una unabii wa Mungu anauhubiri kwa habari ya Wakristo. Kitani na shairi ni fumbo, ni kivuli, sura yenyewe ni Wakristo watu wazima, ni wanadamu watu wazima. Hawa ni watu wazima waliokuwa. Ndio maana anasema shairi ilitoa masuke na kitani ilikuwa imekwisha kutoa maua. Hawa ni mazao, lakini Mungu hasemi kwa habari ya mazao, anasema kwa habari ya Wakristo au wanadamu wacha Mungu wa Kristo. Hawa ni watu wazima. Alafu anasema kwa habari ya ngano na kusemesu, hizi hazikupigwa na ile hukumu, hazikupigwa na ule moto wala yale mawe wala ile mvua kuharibu na kufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu zilikuwa hazijakuwa bado. Wanawakilisha nani? Hawa ni wanadamu, lakini watoto wachanga. Hawa ni watoto, watoto ndani ya kanisa. Kwa hiyo kuna Wakristo wakubwa, watu wazima, na kuna watoto ndani ya kanisa, watoto wachanga. Neno la Mungu linasema hivi, tusome 32. Anasema, lakini ngano na kusemethu hazikupigwa, maana zilikuwa hazijakuwa bado. Hapa kuna Wakristo wa aina mbili. Kuna Wakristo wakubwa, watu wazima, wanawakilishwa na kitani na shairi. Alafu kuna Wakristo au wacha Mungu, watoto wachanga ndani ya kanisa. Hawa wanawakilishwa ngano Na kusemethu. Sasa nini fumbo la hii mambo, la hii neno la Mungu? Ni jambo gani Mungu anatufundisha? Hii mvua maana yake nini? Hii mvua inawakilisha ubatizo. Hii mvua hapa Mungu anahubiri kwa habari ya ubatizo. Angalia, zamani za Nuhu, Mungu aliangamiza ulimwengu wote kwa gharika ya maji ya mvua. Aliangamiza watu wote waliokuwa nje ya ile safina, waliangamia kwa mvua, gharika ya maji yatokanayo na mvua. Wote waliokuwa nje waliangamizwa kwa maji, na waliokuwa ndani watu 8 wakapona ndani ya safina. Walioiamini ile safina wakawa hai. Kwa nini mvua? Ile mvua, maandiko matakatifu Injili inasema kwa kinywa cha mtumishi wake Simoni Petro, anasema ile mvua zamani za Nuhu ikanyesha, na kwa sababu imenyesha maji yamekwisha kuwa mengi, watu wote wasioiamini ile safina waliangamizwa kwa maji hayo. Na wale walioliamini neno la Mungu kwamba Mungu ataleta gharika, watu 8 wakaiamini safina wakapona ndani ya safina. Mtume Petro anasema mambo hayo ni mfano wa ubatizo, ndio mnaobatizwa nyinyi leo. Hiyo mvua ya Nuhu ni ubatizo unaowaokoa leo wanadamu wote wanaobatizwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ndio unawakilishwa. Kwa hiyo kivuli, sura yenyewe ubatizo unaotuokoa sisi leo. Tusome mara moja waraka wa kwanza wa Simoni Petro sura ya 3. Tusome mara moja waraka wa kwanza wa Simoni Petro sura ya 3 kuanzia mstari wa 20 na wa 21. Neno la Mungu nasema hivi: watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu 8 waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Neema na iwe kwako. Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Simoni Petro mtumishi wake anatupa siri ya mambo hayo. Anasema zamani za Nuhu wale waliookolewa kutoka maji ya gharika yaliyonyesha kutoka juu mvua, ulikuwa ni mfano wa ubatizo ambao Wakristo watabatizwa baadaye kwa kumwamini huyo safina ya Roho, yani Yesu Kristo. Wale walioiamini ile safina ya Mungu zamani za Nuhu, watu 8 wakaokolewa kwa maji, ile mvua wakaokolewa. Na wale waliokuwa hawajaamini hiyo safina ya Nuhu, kwa ubatizo huo wakaangamia. Wale wasiomwamini Yesu Kristo, ingawa walibatizwa kwa maji, wakaangamia kwa maji. Na wale waliomwamini Yesu Kristo wakaokolewa kwa maji hayo, yani ubatizo huo. Mtume Petro anasema mvua iliyonyesha zamani za Nuhu, watu wale 8 wakaokolewa kwa hayo maji, ndiyo ubatizo. Kwa hiyo Mungu alihubiri ubatizo wa maji kwa Wakristo, kwa wacha Mungu watakaomwamini Yesu Kristo tangu zamani za Nuhu. Waliouamini ule ubatizo, yani hayo maji, waliouamini huo ubatizo kwa Yesu Kristo waliokolewa watu 8, Nuhu na mke wa Nuhu na watoto watatu wa Nuhu na wake wake watatu wa watoto wa Nuhu. Waliuamini ule ubatizo wa maji wakawa hai, wakaokoka. Na wale waliokuwa wameudhalau na kudhihaki ule ubatizo wa maji, wakaangamizwa wote kwa maji.
Yangu, mambo haya nasema kwa mifano. Leo kwa Farao Mungu analipiga pigo hilo hilo kama lile, anapiga pigo la saba, ni mvua ya mawe na moto. Anahubiri kwa habari ya kitani, mazao kitani na shairi. Haya mazao yaliangamizwa kwa maji, mvua ya mawe na moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu yalikwisha kukomaa. Shairi imekwisha kutoa masuke, kitani imekwisha kutoa maua. Hawa wakaangamizwa wote. Hawa ni watu wazima. Alafu ngano na kutemesu, ingawa mvua ya hukumu inanyesha, lakini ajabu kubwa, Mungu anaweza kuokoa chochote kinachomwamini, kilichopata neema. Ngano na kutemeshwa haikupigwa wala kuangamizwa, ingawa mvua ya mawe inanyesha juu yake, lakini hilo pigo halikuwapata hii ngano na kutemeshwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu zilikuwa hazijakuwa bado, zilikuwa changa. Hawa ni watoto. Mungu anahubiri kwa habari ya ubatizo. Ndugu yangu, Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni hakuamuru watoto wabatizwe. Hakuna neno ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alisema watoto na wabatizwe, wala yeye mwenyewe hakuwabatiza hao watoto, ila wakubwa. Yeye mwenyewe hakubatiza, ila watumishi wake. Wala wanafunzi wa Yesu Kristo hawakutuamuru, hawajasema katika maandiko matakatifu watoto wabatizwe, wala wao wenyewe hawakuwabatiza watoto isipokuwa wakubwa. Kwa nini wakubwa? Mtu yoyote aliyekuwa mtu mzima ni lazima ahubiriwe Injili, ajulishwe dhambi yake, akishamwamini Yesu Kristo na abatizwe kwa maji. Ndiyo maana Mungu Bwana wetu Yesu Kristo anasema mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hana uzima wa milele. Kwa hiyo Wakristo lazima wabatizwe wakishahubiriwa Injili, akishaamini katika Yesu Kristo, katika mwili na damu yake, huyu anatakiwa abatizwe kwa maji kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mtu hakuamini katika ubatizo wa maji, anasema anamwamini Yesu Kristo, lakini ameudharau huu ubatizo wa maji kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, huyu ndiye shairi iliyokuwa imekwisha kutoa masuke. Huyu ndiye kitani iliyokwisha kutoa maua. Wataangamizwa kwa hukumu ya mwisho ya moto. Kwa hiyo mtu yoyote akiudharau ubatizo wa maji ameangamia, kwa sababu nimeona watu, makanisa, madhehebu ya namna hii kwa macho yangu nayaona, wanahubiri, wanasema ubatizo hauna maana yoyote. Wanaudharau na kudhihaki ubatizo wa maji kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wanaudharau, wanasema ni mambo ya mwili tu, hayafai. Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ni Mungu anayejua kila kitu. Kama amesema yoyote atakayehubiriwa Injili akiamini na abatizwe. Sasa wewe ni zaidi ya Yesu Kristo? Bwana wetu Yesu Kristo amesema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na yeye atakayeamini na kubatizwa ataokoka, amesema katika kitabu cha Marko 16. Sasa kama huo ubatizo haufai, wewe ni zaidi ya Kristo. Unawezaje kusema ubatizo wa maji haufai? Ukishamwamini tu Yesu Kristo basi inatosha. Ni nani aliyekuambia? Je, wewe unamsikiliza nani? Kristo aliye kichwa au unamsikiliza nani? Maanake kama hufuati neno la Yesu Kristo, hutii neno la Yesu Kristo, hii inamaanisha unamtii kichwa kingine, joka. Bwana wetu Yesu Kristo amesema sharti mtu abatizwe kwa maji kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ataokoka, kama vile wale waliookoka kwa maji zamani za Nuhu. Siri hiyo ni ubatizo unaotuokoa sisi leo, Mtume Petro anasema. Lakini mtu anayeudharau ubatizo wa maji kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyoamuru, kama unabii ulivyosema, huyu ndiye kitani iliyotoa maua itaangamizwa. Huyu ndiye shairi iliyotoa masuke, wataangamizwa. Kwa hiyo kitani na shairi ni wanadamu walioudharau ubatizo wa maji kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa waliangamizwa. Mungu anahubiri kwa habari ya ubatizo. Yeye atakaye udharau ubatizo wa maji ataangamizwa. Wakubwa. Lakini watoto wamepata neema ya milele. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, waacheni watoto wote waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo hakusema popote watoto wabatizwe, bali alisema waacheni waje kwangu. Bwana akawawekea mikono, akawabariki, akasema watoto wadogo ufalme wa mbingu ni wao. Katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo hatukuambiwa tuwabatize watoto, wala haikuamuliwa, wala hakuna aliyefanya tendo hili kuwabatiza watoto. Kwa sababu gani? Wao ni ngano na kutemesu changa. Katika hukumu hawakuhukumiwa, walipata neema. Watu hawaelewi. Makanisa ya leo yana mashaka na neno la Mungu, wana hofu na neno la Mungu, wana mashaka, wana sitasita katika njia mbili. Mungu anasema ngano na kutemesu zimepata neema ya kulisi uzima wa milele, lakini makanisa ya leo katoto kachanga kanabatizwa. Ni amri kutoka kwa nani? Ni nani aliyehubiri hiyo injili? Ni injili ya nani hiyo? Watoto wanabatizwa, wanaonekana wanafanya jambo zuri sana, wanasema inafaa tunawakabidhi kwa Yesu Kristo. Tangu unabii ulisema ni kitani na shairi ndio wabatizwe, ngano na kutemeswe, kwa sababu ni changa, zina neema ya kuingia katika uzima wa milele. Tangu ubatizo zamani za Musa anatabiri katika hili pigo la mvua ya mawe na moto. Leo Wakristo hawaamini hilo neno, wanapinga, wanasema hapana, lazima tuwabatize. Hiyo amri ya kubatiza ni neno kutoka kwa kichwa gani? Kama Kristo ndiye kichwa, akisema lazima tufuate. Ni neno la nani ambalo alisema mtoto ambaye ndiye ngano na kutemeswa abatizwe? Ni hatari kubwa. Mambo wanayoyafanya duniani ni kana kwamba yanapendeza, yanafaa kama utii, lakini kumbe ni uasi. Mungu, watoto wa Wakristo, watoto wa watakatifu wanayo neema ya kuurithi uzima wa milele. Kwa sababu gani? Mtoto mchanga hajui kwa habari ya dhambi, mtoto mchanga hajui kwa habari ya imani, ila mtu mkubwa mzima lazima ahubiriwe imani, ahubiriwe dhambi yake, akisha kuielewa, akisha kugeuka ndani ya moyo, abatizwe, amkiri Kristo. Mtoto ni bado mpaka atoke katika hali ya utoto, atakapoingia katika hali ya utu uzima, sharti abatizwe. Kwa hiyo mtoto mchanga kuanzia mwenye miaka 0 mpaka kufika 18, 17, 15, akisha kuwa mtu mzima ndipo abatizwe. Lakini mtoto mchanga wa Kristo tumepewa neema, watoto wa watakatifu wamepewa neema. Hamna haja ya hofu. Lazima watu wajue unabii, lakini unabii wanauona hata hawaelewi. Kitani na shairi zilipigwa kwa sababu zimekusha kukomaa. Ni watu wazima waliouzalau ubatizo wa maji wakaangamia.
Lakini kitani na kutemeswa hazikupigwa kwa hukumu hiyo, kwa sababu zilikuwa bado changa, hazijakuwa. Neema ya Wakristo, watoto wa Kikristo, watoto wote wanaomcha Mungu, wazazi wao wanamtambua Yesu Kristo, wanamwamini Yesu Kristo, watoto wao wamepata neema. Mtoto ana neema ya milele. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Tumeamuliwa kuwawekea mikono watoto. Makanisani kwetu wanabatizwa wakubwa waliomwamini Yesu Kristo, watabatizwa wote kwa maji kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Watabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watoto tunawawekea mikono kuwabariki. Ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo alivyoamuru, na ndivyo alivyofanya, na ndivyo mitume walivyofanya. Lakini kwa habari ya kubatiza watoto hakuna unabii unaosema, wala Kristo wala mitume wa Yesu Kristo hawakusema. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo haikusema watoto wadogo wabatizwe, kwa sababu mwenye kubatizwa sharti ahubiriwe Injili. Mwenye kubatizwa sharti akiisha kujulishwa dhambi yake, akisha kutubu na kumgeukia Yesu Kristo, kuamini katika mwili na damu yake, sharti abatizwe. Mtoto mdogo bado hajui haya mambo. Kwa hiyo mtoto mchanga hawezi kuhubiriwa Injili, haelewi. Ndiyo maana amepata neema ya kuingia katika ufalme wa Mungu kwa neema. Wewe mzazi, mwamini Yesu Kristo. Basi ukishamwamini Yesu Kristo, wewe ukiwa mwenye haki, mtoto wako anayo neema mpaka atakapokuwa mtu mzima, sharti abatizwe. Watu wanafanya mambo ya ajabu katika dunia, wanaonekana ni watu wa imani sana, lakini kumbe imani feki. Anabatiza mtu, mtoto mchanga anabatizwa, asiyehubiriwa Injili, wala hajui nini maana ya Kristo, wala hajui chochote. Wanasema ni lazima abatizwe, akifa afe mtakatifu. Nani aliyesema mtoto mchanga abatizwe? Watu wangeelewa unabii huu kwa habari ya ngano na kutemeswa. Hili ni tatizo la kutokuelewa maandiko. Bwana wetu Yesu Kristo hakuwabatiza watoto, wala hakusema mahali tuwabatize watoto. Wanafunzi wa Yesu Kristo hawakuwabatiza watoto, wala hawakutuamuru watoto wabatizwe, kwa sababu watoto wamepewa neema ya milele. Watoto wa Kikristo wamepewa neema. Watoto wa wacha Mungu wanayo neema. Ufalme wa mbingu ni wao. Lakini mtu yoyote akiwa mkubwa tayari sharti ahubiriwe Injili, akishamwamini Yesu Kristo abatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu waelewe fumbo hili. Kwa hiyo Mungu anaposema kutemesu na ngano hazikupigwa, mvua inanyesha, mawe yananyesha, moto unawaka, lakini ngano na kutemesu hazikupigwa. Kwa sababu gani? Zilikuwa hazijakuwa bado. Lakini kitani na shairi zilipigwa na kuangamizwa. Kwa sababu gani? Hawa walikwisha kuwa watu wazima, hawakuuamini ubatizo wa maji wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo yeyote asiyeuamini ubatizo wa Yesu Kristo, anayeudharau na kudhihaki, anayo hukumu ya milele, hukumu ya moto. Niseme hivi, tuwe na imani, tumwamini Yesu Kristo, watoto wetu wana neema. Kama wewe humwamini Yesu Kristo, una hasara kubwa. Hii ndiyo siri iliyowekwa katika pigo la saba kwa habari ya kitani na shairi zilipigwa, ngano na kutemeswa hazikupigwa, lakini mvua inanyesha. Mungu anajua kuokoa watu wake. Siku ya mwisho hukumu itakapofika, usiseme labda utapotea. Hautapotea. Mungu anajua kuokoa watu wake. Neema na iwe kwako, na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.